Explain to me the importance of title deed sharing with bibi na bwana. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, ujue ni inawezekana bibi na bwana waekwe kwa title deed moja. Na sasa hiyo inaitwangwa joint ownership. Sasa one of the importance ya joint ownership ni ati wote wawili wako na legal rights za kuclaim hiyo property. So wako na hiyo right, the legal right, wote wawili wana own hiyo property. Again, when it comes to credits and loans, wote wawili in case wana secure mortgage ama wanachukua hiyo property ambayo ni title deed ambayo iko na joint ownership, wote wataconsider. So most likely watapata maybe kama ni mortgage watapata a better rate. Better rate inamaanisha ni a better rate ya kulipia mortgage kwa sababu financially wote wanakuwa considered. Again, in case kama wame default loan na sasa walikuwa mmoja a default loan, let's say ni mzee amechukua mali kwingine aka default loan. Sasa aki default loan, hii joint ownership, kila spouse ako na security kwa sababu kama title deed alikuwa amechukua na jina yake, hii property inaconsiderwa kama matrimonial property, so haiwezi katwa, hii haiwezi chukuliwa, haiwezi chajiwa, haiwezi nini unless walichukua na hii property. So kama mzee amechukua ni loan ame default, hawezi nini, hii haiwezi kuja kuchukuliwa kwa sababu loan alichukua na jina yake, lakini hii title deed on the other side imewekwa majina ya wote wawili. So another thing huwa inaleta financial security such that kila spouse haezi, in case of a divorce, hiyo itakuwa considered kama matrimonial property na wote wawili wataweza kuclaim. So hakuna party yoyote ya spouse ya bibi ama bwana wataachwa wakiwa financially inculpable. So hiyo inasaidia such that hakuna mwenye ataachwa, wote wawili wana right za kuclaim your property. So kama another thing huwa inasaidia wote wawili wakuwe na peace of mind kwa sababu kama ni process ya inheritance juu wako spouse na spouse, hii tunaongea kuhusu wenye wako na marriage certificate. So as long as kuna marriage certificate, in case of an inheritance, ujue spouse moja akikufa, the surviving spouse ako na right direct ya kuinherit your property. So hakutakuwa na hizo furugu mingi za ati bibi wengine wanakuja, as long as mlikuwa na hiyo joint ownership. Na most likely unakutanga wazee wenye wana bibi wengi, kama ananunulia bibi mali anaweka hiyo joint ownership so that in case mzee yeye aage ama bibi aage, the surviving spouse ata inherit direct. Sasa another thing, another importance ambayo inasaidianga ni ambayo inasaidia, ambayo inakuanga ni wote bibi na bwana wako na right ya kumake about your property ya joint ownership ambayo inaconsiderwa kama matrimonial property. So in case ya loaning ama refinance, ya refinancing, wote their decision ina hold. So bwana haezi enda kuchukua loan nayo kama bibi hajui, na pia bibi haezi chukua loan nayo kama bwana hajui. So inakuwa in any decision that will be made lazima wote wa consent. So utapata ina make hiyo property yao ikuwe secure. So hiyo ndio maneno niko nayo, na hiyo ndio importance ya a joint title deed ambayo bibi na bwana wanawekwa na inakuwa hivyo ndivyo hivyo. So inamaanisha ya kwanza wote wako na legal rights, wote wanaweza claim ati property ni yao. Pia kuna hiyo in case of a wana pick loan ama mortgage, juu wako wote wawili, the loan ama the bank itaconsider wote wawili na utakuja ukuta wako na higher mortgage rate. So a better mortgage rate inamaanisha sasa mortgage itakuwa bei kidogo. So mortgage, kupewa mortgage juu ni deni unalipa loan, the better the mortgage, the lesser you pay. The lesser you pay in terms of percentage per annum zenye mmekubaliana. So pia tumesema kwa hiyo in case of in case Pia kuna hiyo tumesema peace of mind such that any party anajua kona legal stake na ile property. Haiwezi chukua loan, haiwezi refinance bila their say. Both can be able to make the decision making. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So kama namba yangu nimeiweka hapo, kama una swali yoyote ama ujumbe yoyote, ama we ni wakili umesikia nimesema kitu yenye unataka kuadd, usiende pale kusema ni wrong. Instead ya kutuambia wrong, tuandikie ni nini, ili watu wanawatch video wanaenda kwa comment section, ili the essence ni civil education. So ukisikia kuna kitu Njogu hajasema, usiende kusema hii ni wrong, hapana. Enda useme Njogu, hii si salama, inafaa kuwa hivi, and all of us will grow. So namba yangu nimeiacha hapo, I'm land surveyor. Kama una swali yote ya land dispute, boundary conflict dispute ambayo inahitaji surveyor kuje arudishe boundary kwenye ilikuwa according to their geographical coordinates. Mi niko na mashine yenye inasaidia hivyo rahisi sana. Kama pia umenunua plot yako, ni muhimu sana uconfirm the beacons na pia upewe beacon certificate ku avoid in future hutaipata boundary conflict ama utakuta neighbor amejenga kwako ama wewe umejenga kwa neighbor. Ku avoid hiyo maneno ni vizuri to confirm beacons na beacon affirmation hiyo nalipisha only 3000 per beacons. Nitakuja kwa ground kwanza, tutaanza from digital records. Tukianza na digital records to confirm ni coordinates zipi ziko zime back up hiyo title deed. After tumeconfirm hivyo, sasa ndio tutakuja kwa ground to confirm that ground na Ministry of Lands ziko salama. Then tutaacha kama tumekoroga hizo beacon nne, na hizo beacons in case ya dispute ujue zime beacon certificate imesign hold water in a court of law na imesainiwa na surveyor anaye leseni. So in case ya over dispute ama court itake aende explain kwa nini aliweka hapo, hiyo sasa hiyo ako tayari kufanya hivyo. So pata namba ya Njogu Surveyor, hustle yote ya survey. Kama una ile cadastral yenye inalemeanga surveyor, ulipea surveyor anaanza kukuambia oh, sijui kuna maandamano, oh, sijui Mombasa imeenda wapi, surveyor yako achukuangi simu. Pata namba ya Njogu Surveyor, mboka yote tutachapa na anywhere countrywide tutafika as long as tutagharamia. Thank you.